Leo tumefika hapa Tunguu nyuma ya mahakama, tumekuja kuangalia haya maeneo ya ardhi. Ni maeneo ya serikali, lakini tukasema tuje tuangalie kwa sababu maeneo mengi ya serikali huwa yanavamiwa. Kwa hiyo tukasema tufike hapa Tunguu kuangalia, je, huo uvamizi upo? Lakini kwa kweli tulipokuja uvamizi upo tena mkubwa sana. Yaani inasikitisha kabisa. Watu wanakuta maeneo ya wazi tu wanajenga ovyo ovyo. Yaani hawajui kama eneo la serikali kama la mtu binafsi. Sasa kwa kweli hii hali haileti picha nzuri, kwa sababu ni vyema mtu akapewa sehemu akaomba akapatiwa kupitia wilaya ili akaenda kuishi, lakini kuja kuvamia tu maeneo, kwa sababu mtu unakoshajenga lakini eneo lile likitakiwa inabidi utabomoa. Sasa kubomolewa mtu anakuwa si kitu kizuri, kwa sababu pengine mwenyewe kishajichanga anajenga na kuja kuvamiwa. Kwa hivyo sisi hapa tumekuja kuangalia uvamizi upo, nimekuja na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kusini Unguja, lakini tumeona hali sio nzuri, na pia tunataka hawa wote waliojenga wasiendelee tena ujenzi, wastop kabisa, waachane nao. Na sio hapa tu, kwa sababu leo tumeanza Tunguu, lakini tutapitia na sehemu nyingine. Tumefanya ziara kwenye eka, tumeona hali sio nzuri, tumekuja hapa kwenye eneo hili la Tunguu pia, lakini pia tutakuwa na maeneo mengine. Lakini sisi kwa kweli natusikitisha hii hali. Lakini kilichobaki sasa sisi ni kukaa kuangalia haya maeneo ambayo watu wamevamia na kuyatafutia ufumbuzi, na ufumbuzi wenyewe ni kwamba kuwaondosha tu hao watu bila muhali. Kwa hivyo niwaombe tu wananchi wasivamie maeneo, wafate utaratibu, kwa sababu utaratibu upo kisheria. Wanatakiwa waombe kupitia wilaya zao ili wapate yale maeneo. Lakini leo ukikaa mtu anaanza kujenga kidogo, anasema kama kibanda tuseme ishi hapa, anakaa alafu anakuja kusema hapa ni pangu. Ukija kwengine anaanza kujenga kidogo kimaskani, anasema hapa ni pangu. Sababu kila ardhi na utaratibu wake, unatakiwa kama nilivyosema mwanzo uombe, unapatiwa, unaendelea na shughuli zako. Kwa hivyo nimuombe tu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ayasimamie haya maeneo, kwa sababu tunataka tuyafanyie kazi nyingine. Kwa hivyo ayasimamie, na hawa watu ambao wapo awaite, awaeleze awaulize kwa nini wamekuja kuvamia huku, kwa sababu kuna wengine tumewauliza wanasema wanatoka kaskazini. Sasa unakuwa unashangaa mtu atoke kaskazini aje huku. Kwa hivyo nitoe huo na nimuombe tu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa awaite hawa ambao wamevamia, na huku taratibu nyingine zinaendelea.
Ni kweli nimeona kwamba kuna uvamizi mkubwa katika maeneo ya serikali katika mkoa huu wa Kusini. Baadhi ya watu wengi sana wanavamia katika maeneo, si eneo hili la Tunguu tu, kuna eneo la Kibele vile vile linavamiwa na wananchi. Wana kawaida ya kuona kwamba ikiwa serikali inataka kufanya shughuli zake, wananchi wengi wanazikimbilia yale maeneo, wakishakimbilia yale maeneo wanayafanyia ujenzi ambao sio rasmi. Sasa hili ni tatizo ambalo tumeligundua katika mkoa wetu, na niahidi kwamba namwahidi Mheshimiwa Waziri kwamba iliyobakia sasa hivi ni kufuatilia na ni kuwaita wananchi hawa wote ili kuona kwamba wasiendelee, wasijenge kiholela, wajenge maeneo ambayo tayari serikali imeshayatoa na pengine kushapewa hati au ruhusa au kibali cha kufanya ujenzi katika maeneo yale.
Jiamini leo, chekecha mkwanja na ushinde hadi shilingi milioni 1 ndani ya siku 90 kwa kujibu maswali rahisi kupitia simu yako. Chekecha shilingi 100,000 kwa washindi watatu kila wiki na shilingi 10,000 kwa washindi watatu wenye points nyingi kila siku. Jiunge na huduma ya Chekecha Mkwanja kwa gharama ya shilingi 300 tu kwa siku. Kujiunga, tuma neno Chekecha kwenda namba 15914. Jibu maswali na ushinde. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Vodacom, pamoja tunaweza.